Nataka vijana wa Kilifi na vijana wa Kenya wanisikize kwa makini. Sawa sawa. Mimi nataka niwaambie vijana wa Kilifi na vijana wa Kenya, sisi kama serikali tumewapangia nafasi za ajira, lakini ajira haiwezi kukutafuta nyumbani. Lazima wewe ujitume kutoka nyumbani, ukuje ujipange na kazi ile ambayo tumewapangia. Hapa katika mjengo huu kuna nafasi ya ajira, kuja pangana nafasi ya ajira hapa. Ya pili, tumepanga vile vile, Hassan Joho yuko hapa. Hii bahari ni rasilimali kubwa sana katika taifa letu la Kenya, na tunataka kutumia hii bahari iwe ni kitega uchumi, mahali ambapo tunaweza kutoa samaki, tunaweza kuendesha uvuvi, tutengeneze viwanda ambayo inasimamia uvuvi, vijana wa hapa waweze kuendesha uvuvi, tuweze kuzalisha chakula ya kutosha, tuweze kuzalisha uchumi wa sehemu hii na vijana wetu wapate ajira, ndio Kenya isonge mbele ikiwa Kilifi iko katikati yake. Watu hapa mko tayari? Sikizeni bwana. Hapa Kilifi kwenu hapa tunajenga ICT, tunajenga ile inaitwa, tunajenga fish landing site. Mimi nilikuja hapa. Hiyo fish landing site tumeweka milioni 50, milioni 250, na taa hii inaendelea, itakamilika by September. Nyie mnanielewa? Tunajenga zingine 5 hapa katika ufuo wa hii bahari. Tukishajenga hiyo fish landing site, vile vile nyinyi vijana wavuvi tunawanunulia boats, fishing boats. Mbali na zile county walinunua, tunawaongezea fishing boats 125. Tuhakikishe ya kwamba vijana wetu wanaweza kwenda baharini siku 5, siku 10, warudi watubebee samaki, tukuje tufanye processing ya hiyo samaki, tufanye value addition, ajira zipatikane, chakula ipatikane, tuzalishe uchumi. Vijana wa hapa Kilifi, mko tayari kwa hiyo kibarua? Muko tayari ama mko tayari bwana? Si nimewaambia mambo ni kujituma? Si ndio? Mumeelewa? Sasa tukitoka hapa, fuatana na MP wenu, fuatana na waheshimiwa wenu MCAs, tupangane ndio tuweke mambo ya maendeleo ya Kenya mbele, kwa sababu ndivyo tutasonga pamoja. Tumekubaliana? Jambo la nne, mimi nataka niwaambie hivi.